Yes, mambo vipi? Langu jina ni Mwalimu Mpingo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, pia kushare na kucomment. Leo nahitaji nizungumzie kitu kidogo sana. Nataka nizungumzie kwa habari ya uchumba, mchumba na hatua za kumpata mchumba, lakini pia na hatua za kudevelop uchumba. Unajua kwa nini nataka kuzungumza hivi? Nataka kuzungumza hivi kwa sababu tafiti zilizofanywa hivi karibuni na watafiti zinaonyesha kwamba katika group la wanandoa 100, endapo wakaambiwa waachane alafu wakapewa chance ya pili kwamba warudiane, 70% ya wale wanandoa hawatarudiana na wale watu ambao walikuwa wameoana nao, lakini 30% ndio ambao watarudiana. Sasa kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo hawa watu mmoja walikosea kufanya kule nyuma. Sasa leo nataka nikupe maana ya uchumba, maana ya mchumba, lakini pia nikupe mbinu au nikupe hatua sahihi za kuweza kufikia au kumpata mchumba aliye sahihi. Naomba nianze na mchumba. Mchumba, maana fupi ya mchumba. Mchumba ni rafiki wa jinsia ya tofauti na wewe ambaye mnapendana, mnaendana, lakini pia mna makubaliano ya kuja kuoana. Mchumba imebebwa na hivyo vitu vitano. Cha kwanza kabisa, mchumba lazima awe rafiki. Nitakuja kuelezea huko mbele kwamba kwa nini mchumba awe rafiki. Yaani mchumba anapokuwa rafiki inakusaidia wewe leo na kesho muweze kuishi kwenye maisha yenu ya ndoa vizuri, kwa sababu rafiki lazima mfahamiane vizuri. Rafiki lazima uwe unajua vitu vyake vingi, na ndio maana nikasema cha kwanza kabisa mchumba lazima awe rafiki yako. Hiyo ya kwanza. Cha pili, mchumba lazima awe wa jinsia tofauti. Yaani mchumba siku zote lazima awe wa jinsia tofauti na wewe, kwamba yeye akiwa wa kike basi wa kiume, yeye akiwa wa kiume basi wa kike. Umeona? Kwa hiyo tunapozungumza masuala ya uchumba hatuzungumzi yale masuala ya kwamba wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. No. Ninachokizungumza hapa ni kwamba mchumba lazima awe wa jinsia tofauti na wewe. Hilo la pili. La tatu, mchumba lazima wewe umpende na yeye akupende, kwa sababu endapo kama mmoja tu ndio atakuwa anampenda mwenzake afu mwingine ampendi, maanake hapo ndoa mtakayokuja kuitengeneza hapo mbele itakuwa sio ndoa iliyo sahihi. Lakini pia mchumba lazima muwe mnaendana. Yaani lazima hicho kitu ni lazima. Yaani huwezi kuwa na mchumba ambaye afu hamuendani. Yaani yeye anapenda pombe, upendi pombe. Yaani no, yaani mchumba lazima muendane. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya uchumba lazima muendane. Lakini pia mchumba, tunapozungumza mchumba lazima muwe mna makubaliano ya kuja kuoana. Sasa vijana wengi wanaoingia kwenye mahusiano au wanandoa wengi ambao tayari wameshaingia kwenye mahusiano hawakuvijua hivi kwamba ninapoanzisha mahusiano ya uchumba natakiwa kuzingatia vipi. Moja, lazima awe rafiki yangu, awe mtu ambaye nampenda, tuwe tunaendana na tuwe tumeshaingia kwenye makubaliano. Kwa hiyo ndio maana sahihi ya mchumba. Naomba nielezee uchumba sasa. Uchumba ni ile hali ya kumchagua mtu sahihi au mshirika sahihi ambaye ataweza kutembea na wewe kwenye maisha yako ya ndoa, ambaye atakuwa ni mume au mke katika maisha yako ya ndoa. Kwa hiyo tunapozungumza uchumba tunamaanisha vitu vifuatavyo. Kwanza ni uchaguzi. Ila sio tu uchaguzi, ni uchaguzi wa busara. Lakini pia unamchagua nani? Mwenza sahihi wa maisha yako ambaye atakuja kuwa nani? Mke au mme. Kwa unapofanya uchaguzi wa mchumba, lazima sasa urudi kule kwa marafiki zako, sasa uangalie, je, ni rafiki gani ambaye anaweza kufiti akawa mchumba wangu? Na ndio maana nikakwambia lazima ujue, lazima ufahamu kwamba mchumba ni rafiki wa jinsia tofauti. Hatua kabisa ya kwanza ya uchumba ni ile ya kwanza kabisa ni kufahamiana. Kufahamiana kivipi? Yaani unakuwa unamfahamu tu mtu kwamba okay, that is Karen, that is Gracie, that is Ashura, that is Fran. Yaani unakuwa unamfahamu tu vile mtu kwamba Yule dada yuaga anapita hapa namuona, oh, yule kaka yuko hivyo. Yani unamfahamu tu mtu ile, yani general. Maybe unamuona tu shuleni, maybe unamuona tu kazini. Unaona yani ile, yani kumuona tu mtu, yani unakuwa sio kama una mazoea naye sana, sio kama no, yani ni ile tu kwamba unamfahamu kwa general view. Kwamba unamfahamu yule kaka ni mchoma chips, yule kaka ni mfanyi hivi, umeona? Kwa hiyo sasa unapomfahamu ile mtu, yani cha kwanza kabisa unamfahamu tu. Kwa hiyo unapokuwa unamfahamu mtu, yani ile mara ya kwanza, ndipo tunapoanza kuanza sasa kuingia kwenye issue ya nini, ya uchumba. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa, yani ya kwanza kabisa unamfahamu tu mtu ile normal. Hatua ya pili ni ushikaji. Ninapozungumza ushikaji ni kwamba sasa yule mtu umetoka kwenye ile normal kwamba unamfahamu tu, lakini sasa hapa napozungumza ushikaji manake unaanza sasa kudevelop ile ule urafiki wa normal tu, yani ile, yani inakuwa ni urafiki lakini sio urafiki ambao umefanyaje umeingia deep sana. Kwamba tunaposema ushikaji ni yule mtu ambaye kuna baadhi ya taarifa zako anaweza kuwa nazo, lakini kuna baadhi ya taarifa hawezi kuwa nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mshikaji. Unajua watu wengi waga hawaelewi kwamba ni watu wamekutana siku mbili tatu, wiki, mwezi, sasa yule rafiki yangu sana. Hapana, ule huwa ni ushikaji. Yaani mshikaji ni yule ambaye mnaweza kupigania story hapa mkafanyaje, lakini baada ya hapo kila mtu anajua mambo yake. Sasa hatua ya pili ni kwamba unajenga ushikaji na yule mtu. Unajenga ile ukaribu wa wastani na yule mtu kwamba sasa unaweza kuongea ukajua okay, anaitwa fulani, anaitwa hivi na hivi, okay, anafanya hivi. Yaani ukajua sasa yale maisha ya yule mtu kwa ufupi sana. Yaani ukawa una uwezo wa kupata data fulani kutoka kwa yule mtu. Hiyo ni hatua ya pili ambayo inakuwa nini? Ni ushikaji tu. Hatua ya tatu au stage ya tatu ambayo unapaswa kuifuata unapoelekea uchumba ni urafiki. Urafiki ni hatua ambayo inakuwepo sasa baada ya huyu mtu kwanza ulimfahamu tu kawaida, alafu pia ulimfanya kuwa mshikaji wako. Unajua unapomfanya mtu kuwa mshikaji wako kuna baadhi ya siri hazifahamu, yani kuna baadhi ya vitu huwezi mwambia. Lakini unapoingia kwenye urafiki sasa, manake umekubali huyu mtu baadhi ya vitu vyako vya ndani anakuwa anavifahamu. Sasa unapoingia kwenye urafiki ndipo unasoma tabia za huyu mtu, ndipo unaposoma vitu vingi vinavyohusiana na huyu mtu. Kipindi naandaa hili somo, nilikuwa napitia pitia baadhi ya vitabu. Dr. Myles Munroe aliandika katika kitabu chake cha Waiting and Dating. Anaandika, anasema kwamba the best way to get a friend is by being a friend. Kwamba njia nzuri ya kumfanya mtu kuwa rafiki yako ni wewe kwanza kuwa rafiki yake. Sasa unapomfanya huyu mtu kuwa rafiki yako unajifunza vingi, unamstadi, unajua anapenda nini, apende nini, yani pale ndipo unapomsoma. Sasa hata katika uchumba unapoingia naye maana yake unakuwa umeshamfahamu. Na ndio maana nikakwambia sasa kwenye uchumba, kwenye mchumba ni mtu ni rafiki ambaye mnapendana na mnaendana. Sasa huwezi tu kupendana na kuendana na mtu kama bado hujapita kwenye nini? Kwenye issue nzima ya nini, ya urafiki. Kwa hiyo hata urafiki pia una stage. Somo linalofuata nitakuja kukupa stage ambazo kwenye urafiki, lakini leo nitazigusia tu kidogo kwamba urafiki unaanza kwa kufahamiana, una develop kidogo, si ndivyo? Mnaingia kwenye mazoea kidogo. Baada ya hapo mnaingia kwenye mazoea yaliyozidi. Yani sasa mtu mnaweza kufanya vitu vingi, mnaweza kuelezana vitu vingi. Yani hata urafiki unakuwa na nini? Una stage zake, na kila stage ya urafiki una jina. Nitakuja kukupa kwenye somo linalofuata. Leo sitaki kuzungumza sana huko, leo nataka kuonyesha kwamba urafiki ni stage ya tatu kuelekea uchumba. Kwa hiyo tunapozungumza urafiki, maana yake huyu mtu sasa yuko kwenye stage ya karibia na mwisho kwenda kwenye nini? Kwenye uchumba. Kwa hiyo hiyo ni stage ya tatu. Hatua ya nne na ya mwisho sasa ndio uchumba wenyewe. Ninapozungumza uchumba, kama nilivyokwisha kukwambia awali kwamba uchumba ni ile hali sasa ya kufanya selection. Unachagua sasa. Maanake nimekwambia unachagua mtu ambaye ni sahihi kuweza kutembea naye, na ndio maana unapokuwa katika urafiki ndio unakuwa unaangalia, je, yupi atanifaa, huyu na huyu. Sasa unapoingia kwenye uchumba, maana yake una select mtu ambaye mnaweza kutembea naye kwenye maisha. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia Hivi vitu ambavyo nimekuambia kwamba unapotaka kuwa na mchumba, unapotaka kuanzisha mahusiano yoyote yale ya uchumba, lazima uzingatie hivyo vitu. Yaani lazima mtu mfahamu vizuri, lakini pia lazima awe ni mtu wako kama mshikaji, lakini pia uingie naye kwenye urafiki. Sasa kwenye urafiki pale, hizi aina za urafiki zitakusaidia wewe kuweza kuchagua ni yupi ambaye unaweza kuishi naye, ni yupi ambaye mmeendana, ni yupi ambaye unaweza kutembea naye, ni yupi ambaye hamtasumbuana, ni yupi ambaye hata kama mkiambia leo achaneni afu mje mrudiane, ambaye hautakuwa na moyo wa kusema nirudiane kwa na fulani. Yaani hapa sasa ni sehemu ambapo unafanya machaguzi, ni sehemu ambapo unatoa kwamba sasa huyu hapa anaweza kutembea naye, huyu hapana. Kwa hiyo vijana ambao tayari mko kwenye mahusiano, niwapongeze, lakini pia kama bado hujaingia kwenye mahusiano, jitahidi kufuatilia hivi vitu, jitahidi. Na kitu ambacho nataka nikufundishe ni kwamba niliwahi kumuuliza mwalimu wangu swali kwamba hivi kwa nini mahusiano mengi waga yanavunjika? Alinijibu akaniambia mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu watu wanakuwa hawafahamiani, wameingia tu. Kwa hiyo nilivyochukua ile somo la madamu wangu, nikajifunza nikasema, aha, kumbe mtu kama hautafahamiana naye, mtu kama hutaendana naye, hauwezi kutembea naye pamoja. Ndio maana wazungu wakaja na msemo, Waswahili wakaja na msemo unaosema kwamba ndege wafananao wanaruka pamoja. Alafu wazungu wakakutafakarisha wakamwambia that is analogical reasoning. Asante sana, usisahau ku ni follow pamoja na kusubscribe kwenye channel yangu. Nashukuru sana, asante.